Thank you, Mberia, for that report. Meanwhile, Shabana FC held their last training session ahead of the final FKF Champion Super League match against Kisumu All Stars that will be staged at the Gusii Stadium on 8th July. The match will determine the National Super League 2022-2023 champions, and Shabana FC and Murang'a Seals were promoted to the FKF League last season.
Kuja kuhakikisha kuwa mambo yako shwari. Imeonyeshwa kilimo ambayo inakaa ya kufanya kabisa.
Tunajua tunaenda kushinda hiyo game. Vile itakuwa tunaenda kushinda na tuko sure tunaenda kushinda hiyo game. 17 years down the line, saa hii tumepanda Premier League, imenimotivate sana kama captain, na pia tumework kama team, na hiyo motivation pia tumepewa na coach, na vile tulikuwa tuna train tulikuwa na hiyo amu, na pia target tulikuwa nayo hadi tumeachieve hiyo target yetu.
Yeah. Imekuwa ni miaka mingi sana, 17 years hiyo ni mtu alizaliwa sasa najua amekuwa amemaliza hata high school. So imekuwa hata sijui naweza describe aje, but imekuwa ni kitu fiti. Imekuwa ni kitu fiti sana. At least next season tutakuwa na matimu kama Go Rap FC, Tusker.
Baki mechi moja na nashukuru Mungu tulikuwa tusha promoted tayari, tushakuwa promoted tayari.
Na vilevile mshiriki wangu mtazamaji,
So hii mechi moja tuna feel tujitolee zaidi, tuzawadie hawa fans wetu wenye wamekuwa wa muhimu sana katika hii process yetu ya kucheza hii ligi.
tunapoendelea na maonyesho haya, ningependa tu.
Msimu hujakuwa rahisi venye mtu anaweza ona tunamalizia tukiwa tuko promoted bado mechi nne. Mtu anadhani ilikuwa rahisi sana. Haijakuwa rahisi, imekuwa ni ngumu sana kwetu, but kule kujitolea kwetu na kuweka wachezaji wawe kitu kimoja na kuonyesha hakuna siku success huwa inakuja kwa maziwa na asali. Ni lazima ujinyime na ujitume kusudi uvutie attract watu, mashabiki, wale viongozi wenye wanaweza wasaidia. So tuliamua hatuna haja na mambo mingi, tuna haja ya kuperform.
So the fourth edition of the Chapa Dimba is set to officially begin on Saturday.